Habari zenu wapendwa, kwa majina mazuri naitwa Abdallah Bakili Abdallah. Leo ningependa ufahamu ugonjwa wa bawasiri au kuota kinyama sehemu ya haja kubwa na namna ya kuepukana na ugonjwa huu. Watu wengi wanasumbuliwa na tatizo hili ambalo huwafanya kuwa na uoga na aibu ya kujielezea na kushindwa hata kwenda hospitali kupata tiba. Bawasiri ni ugonjwa unaotokana na kuathirika kwa mishipa ya damu ya ndani na nje ya sehemu ya haja kubwa, na wakati mwingine mishipa hiyo huweza kupasuka na kuvuja damu kwenye njia ya haja kubwa na kusababisha kutoka kinyama au uvimbe sehemu ya haja kubwa. Ugonjwa huu wa bawasiri kwa lugha ya kitaalam tunaita hemorrhoid, ili hali kwa lugha ya Kiingereza unafahamika kama ni piles. Tatizo hili huathiri watu wote, ila zaidi huathiri watu wazima kuliko watoto, na inakadiriwa kuwa karibia 50% ya watu wote wako katika hatari ya kupata tatizo hili katika umri wa miaka 30 mpaka 50. Kuna aina mbili za bawasiri, inaweza ikawa ni bawasiri ya ndani au ni bawasiri ya nje. Bawasiri ya ndani, hii ni aina ya bawasiri hutokea ndani ya mfereji wa haja kubwa, huwa haiambatani na maumivu na wengi huwa hawajitambui kuwa wana tatizo hili. Aina hii hutokana na kuvimba na kuharibika kwa mshipa wa ateri za ndani ya mfereji wa haja kubwa, na aina hii ya bawasiri imegawika katika madaraja makuu manne. Daraja la kwanza, hii ni bawasiri ambayo haitoki mahali pale panapohusika. Daraja la pili, hii hutokea wakati wa haja na kurudi yenyewe ndani baada ya kujisaidia. Kwa hiyo unapokwenda haja kubwa itatoka, utapomaliza kujisaidia ukisimama tu inarudi wenyewe juu. Daraja la tatu, hii hutokea wakati wa haja kubwa na mtu huweza kurudisha ndani yeye mwenyewe. Daraja la tatu, kuwa mtu utajisaidia haja kubwa, utatoka kinyama au kivimbe, lakini hakiwezi kurudi mpaka ukirejeshe wewe ndani mwenyewe. Na daraja la nne, hii ni bawasiri inayotokea na huwa ngumu kurudi. Aina nyingine ya bawasiri ni bawasiri ya nje ambayo ni ya pili. Hii ni bawasiri ambayo hutokea eneo la mwisho kabisa la mfereji wa haja kubwa na huwa inaambatana na maumivu makali na huwashwa kwa ngozi katika eneo la tundu. Pia husababisha mishipa ya damu kupasuka na damu kuganda na kusababisha aina nyingine ya bawasiri ambayo tunaita kama ni thrombotic hemorrhoid. Chanzo halisi cha ugonjwa huu hakijapatikana, ila kuna vitu ambavyo huwa chanzo cha kupata ugonjwa wa bawasiri ambavyo ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile, kuhara kwa muda mrefu, tatizo la kutopata choo au choo kikawa kigumu, matatizo ya umri, kukaa kitako kwa muda mrefu, uzito wa mwili uliopitiliza, matumizi ya vyoo vya kukaa kwa muda mrefu. Na kuna dalili tofauti tofauti za bawasiri kama vile ngozi kuwasha katika eneo la tundu la haja kubwa, kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia, kutokea uvimbe katika eneo la tundu la haja kubwa, kujitokeza kwa kinyama katika eneo la tundu la haja kubwa, kinyesi kuwa na damu na kunuka harufu mbaya sana. Matibabu ya bawasiri inategemea na aina ya bawasiri. Pia tiba iliyozoeleka ni kukatwa kinyama na kuendelea na lishe ya vyakula. Hata hivyo, tiba hii si nzuri kwa sababu huwa haitibu chanzo cha tatizo, hivyo huwa ni rahisi kujirudia. Basi ningekushauri kama una hili tatizo, basi ungeanza kutumia juisi ya aloe vera gel ambayo imetengenezwa kwa mishubiri kwa njia ya asili kabisa. Huu mmea wa aloe vera ambao ni mshubiri, watu wengi huita mmea wa maajabu kwa sababu una wingi wa virutubisho na huupa manufaa mengi sana mwili. Ni lishe tosha katika mwili wa binadamu, inasaidia kuondoa maradhi ya mwili likiwemo tatizo hili la bawasiri. Tukumbuke kuwa vijidudu vibaya viletavyo maradhi hupendelea mazingira yenye asidi, yani mazingira tindikali katika mwili, na mshubiri kama mshubiri yenyewe inakuwa ina hali ya alkalinity na husababisha vimelea viharibifu visiweze kustawi na kusababisha maradhi. Pamoja na hayo, bawasiri ni ugonjwa unaweza kuepukika kwa kuzingatia yafuatayo: kula mboga mboga za majani, matunda na nafaka zilizokobolewa, Kunywa maji mengi angalau glasi 6 mpaka 12 kwa siku. Epuka kukaa chooni kwa muda mrefu. Na kuna madhara na tatizo la kuwa na bawasiri, kuna madhara ambayo yanapatikana. Kwa mfano, kupata upungufu wa damu kwa sababu utakuwa unatoka damu nyingi, kupata tatizo la kutoweza kuhimili choo, kupata upungufu wa nguvu za kiume na kuondoa hamu ya tendo la ndoa hasa kwa wanawake, kuathirika kisaikolojia, kukosa hamu ya kufanya kazi kutokana na maumivu makali. Kama ungependa kufahamu zaidi, basi tafadhali wasiliana aliyekupa video hii au wasiliana mimi kupitia namba zangu za simu 0653 557 997. Asanteni na.